Mambo vipi?
Poa poa, vipi ndugu yangu?
Safi, hongera kwa ushindi wa goli 4.
Asante sana ndugu yangu.
Ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mgumu, ila nadhani sisi tulijiandaa zaidi ya wao. Ila tumejiandaa muda mrefu sana kuliko wao.
Unapoizungumzia DTB unazungumzia timu ya aina gani? Ingalikuwa wachezaji wengi waliwahi kucheza ligi kuu soka Tanzania bara wanacheza hivi sasa, japo timu ni ya daraja la kwanza.
DTB imekuja na ujio mwingine tofauti na timu zingine za daraja la kwanza, sababu wao mpaka wameamua kuchukua watu kama hivyo wa Simba, Yanga, Azam na ma pro wa nje, maana kuna kitu wamezamilia, yani kwamba kwa kifupi wamezamilia kupanda ligi msimu huu, na ndio maana wamesajili hivyo.
Huku ligi kuu mambo yanakuwa mazuri kila siku zinavyozidi kwenda. Unafikiri hayo malengo yenu ambayo mnayo nyinyi wachezaji pamoja na benchi la ufundi la DTB yatatimia?
Yatatimia kwa sababu kutokana na maandalizi ambayo tuliyaweka sisi pamoja na viongozi wetu walivyoandaa timu, kwa na imani itatimiza tu malengo.
Tuongee kama wewe binafsi, wengi labda wakidhani mchezaji akishacheza ligi kuu kushuka kucheza tena ligi daraja la kwanza kama anashuka thamani yake. Hii wewe umeifanya hii, imekuwaje?
Hapana, mtu unapoamua kucheza ligi daraja la kwanza, mfano kwa sababu mpira wa Tanzania nadhani uwezo si wachezaji unalingana. Ukiangalia wachezaji wa ligi daraja la kwanza na wa ligi kuu, yani watu hawapishani sana. Kwa hata mimi maamuzi aliyokuja huku kuja kuamua kwamba nije nisajili huku ni maamuzi yangu sahihi. Mfano umeona Tambwe, kuna Juma Abduli, Mwantika. Kwa hiyo maana uwezo unafanana. Na maana tuliamua sisi kama sisi kama tuje huku tuorganize na inawezekana kucheza kokote.
Katika maisha ambayo labda tuseme umeaishi katika nafasi kubwa ya mashabiki kukupenda sana ni katika klabu ya Simba ambapo umefanya kazi kubwa. Kuna hizi movement zako ambazo unazifanya, unatamani kurejea Simba?
Natamani kurudi klabu kikubwa chochote, sio Simba tu. Klabu kikubwa chochote natamani kurudi, lakini sio Simba tu.
Kuna watu ni wapenzi sana wa kipaji chako, unaongea nao hivi sasa, unawaambia nini?
Nawaambia mimi ndo nimeanza sasa hivi. Nadhani muda si mrefu narudi tena kule kule juu.
Ligi kuu au kwenye klabu ambayo unahitaji kurudi?
Narudi ligi kuu katika timu zile zile kubwa.
Nikutakie kila la heri.
Inshallah ndugu yangu.
Asante.
Asante.